Nina wivu bro. Nina wivu sana. Kwa hiyo labda hata mimi nipo napita kwenye njia za panya panya, lakini mimi nisisikia kwangu amefuatiliwa kiasi hichi. Si ya hapo nakumind. Sipendelee.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy, ni Teni Zedoni aka Mr. Kilinyingi, kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Oya, tupo sehemu fulani hapa kwa Jackson wa kizazi kipya. Naona couple zinazidi kuingia na tutazidi kupiga story nyingi na watu mbalimbali. Brother ni aje?
Sana se.
Mzima bro?
Kama kawa mjomba.
Mambo mengine yakoje brother?
Good mchua.
Unyama lakini.
Unyama sana ududu.
Naona mtoto wa kike wa kiume?
Huyu hapa wa kiume.
Wa kiume. Siku ya leo imependeza sana. Imekuwaje kwa upande wako?
Siku ya leo nimeona ni nzuri zaidi sana, maana nimefurahia tu.
Okay blaza, hii ni Benety Media. Kwa watazamaji ambao labda wakufahamu, wangependa kujua unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Drive Man from Masaka aka Father MP. Nafikiri wengi wakisikia jina hilo watakwenda kunifahamu.
Asante sana bro. Hivi we na shemeji mna muda gani labda
Muda gani wakiaje labda sijakupata.
kwenye maisha ya ndoa labda?
Maisha ya ndoa sasa hivi takriban miaka 10 nipo naye.
Miaka 10. Watoto wangapi?
Watoto nao 4.
Wanne. Da, se bro, mnazaa kama wazungu hizo. Kwa saa ni aje lakini?
Asante sana.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona mnyonge mnyonge vipi? Unaumwa au?
Hamna, kawaida.
Au hujafurahia siku ya leo?
Nimefurahia sana kwa sababu nimefurahi kutoka na mume wangu.
Asante sana. Kwa jina labda unaitwa nani?
Odila.
Nani?
Odila.
Claudila. Siku ya leo unaionaje?
Ni nzuri kwa upande wangu.
Ni nzuri kwa upande wako. Na umejisikiaje kuwa na mme ambaye ni superstar kama Drive Man?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Na ni changamoto ipi ambayo labda unapitia wewe mtu ambaye ni mojawapo wa wanawake ambaye umeolewa na mastaa?
Changamoto ni kubwa lakini mradi ni kupambana hivyo hivyo tu.
Mradi kupambana au sio? Asante sana. Wewe na blaza mmekaa muda gani labda kwenye maisha ya ndoa?
Zaidi ya miaka.
Zaidi ya miaka. Asante sana. Leo tuambie kwa blaza.
Na swala la kusema kwamba kuja na bodyguard, hiyo nimejikuta kwamba msongamano wa watu. Mimi ni mtu ambaye nafahamika ijapokuwa sina ule umaarufu zaidi ya sana, lakini wala watu ambao wananifahamu mimi, ile hali ya kupana pana mikono mara hivi na hivi mimi nilikataa kuanzia muda. Kwa hiyo ikanibidi nikamwambia mke wangu leo tunatakiwa tufanyeje, tuwe na mtu ambaye atakuwa na ulinzi mkubwa zaidi yetu.
Okay.
Yeah, hicho ni kitu ambacho nimemsurprise, ina maana mwenyewe hata alikuwa amini. Nimemfanyizia kama mutani, lakini baadaye hapo alikuja kugundua tu bodyguard kashatimba tayari.
Naam brother, labda mtu mwingine anaweza akahitaji kuwa na bodyguard, labda uwage na gharimu shilingi ngapi kwa mtu ili awe na ulinzi?
Ya bodyguard kama bodyguard ni maelewano ambayo mnaweza mkaelewana naye, lakini mimi sidhani kama naweza nikatoa secret yangu ya mimi na yeye tulivyoelewana, lakini nina wivu bro. Nina wivu sana. Kwa hiyo labda hata mimi nipo napita kwenye njia za panya panya, lakini mimi nisisikia kwangu amefuatiliwa kiasi hichi. Si ya hapo nakumind. Sipendelee kiukweli.
Naam brother, tofauti na mziki unajishughulisha na kazi gani nyingine?
Ya tofauti na muziki, mimi na restaurant ambayo inaitwa Masaka Restaurant. Ipo kule ya zone ya 6, ipo kule kwetu. Nina sijui tunaweza tukakiita ni kinini kile, yani sema bwana tengenezea nguruwe. Wanapiga nyama za nguruwe pale, ninacho. Tofauti na hicho tena pia mimi ni bodaboda, nafanya kazi ya boda.
Wewe ni boda boda. Blaza, ni changamoto ipi ambao uwaga unapitia kwenye umaarufu wako, yani changamoto ambazo unapitia zaidi sana mpaka unatamani kutembea na bodyguard?
Changamoto ambayo nipo naikuta ya kwanza ni kutokana na kazi ambayo nipo naifanya bodaboda. Sometimes watu wengi waga wanakataa sana kupanda kwenye pikipiki yangu kutokana na nini nilivyo. Kijikuta nimevaa pamba vizuri, nimeingia barabarani, watu wanasema kwamba sipo kazini. Wakati mimi nimetoka nyumbani nasema hapa nimeenda kazini. Kwa hiyo nikikaa pale watu, huyo hapo, huyo atafuta abiria. Wakati abiria wote na bodaboda wote tumejipanga pale. Kwa hiyo kitu kama na kile waga kinanipa mimi changamoto hadi ya kuwa nakosa hadi hela.
Okay.
So ikinibidi tena nikiingia kwenye ile hali kama bodaboda wengine, kama nikajitenga kabisa nikae kiuchafu chafu zaidi, si ndio unavyoonekanaga bodaboda.
Yeah.
So nikikaa tena vile wanasema, umeanza kujiachililia sasa hivi muziki naona umeshauacha zaidi. Kwa hiyo vyote vile ni changamoto.
Yeah.
Ya, lakini kuhusiana na masuala ya bodyguard, ndio hizi changamoto na zenyewe zipo.
Okay.
Nikitembea hivi nipo peke yangu waga nipo nakutana na watu, jamu inakuwa nyingi mara hapa, drive drive drive. Sasa ile na mimi waga sometimes sipendaji. Ndio maana nimeamua niwe na bodyguard.
Naam blaza, una kipi labda cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanatutazama kwa muda huu?
Ya, mashabiki wa Benety Media naweza nikaomba tu wazidi kufuatilia Benety Media na wa share, wasikose kusubscribe channel yenu. Pia wazidi kutupa ushauri pale endapo tupo tunazidi kukosea na kufanya mazuri endapo tukiwafurahisha.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni Zedone K Mr. Kilinyingi, kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So kama ni mara ya kwanza umekuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment. Go up.